Mtazamaji wa DSS TV, leo tuko maeneo ya Chitete ambapo pamefanyika na sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Pembeni yangu niko na mdau wa Chama cha Mapinduzi ambaye ningeweza kuongea naye mambo mawili matatu.
Naitwa Hasani Nyalile, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Momba.
Asante. Wewe kama katibu wa CCM wilaya ya Momba umeipokeaje siku hii ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi?
Licha ya kuipokea, sisi ni sehemu ambayo tumefanya maandalizi ya kuadhimisha sherehe hii kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina historia. Kwa hiyo chama chochote ambacho kinakuwa kina historia, hata matukio yake huwa yanapangwa na kuratibiwa. Kwa hiyo ni chama pekee barani Afrika ambacho huwa kina historia na historia yake imeandikwa. Kila inapofika tarehe 5 ya mwezi wa pili ya kila mwaka ni sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ilizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977.
Asante. Unadhani ni kitu gani ambacho kimewapelekea nyinyi kama wanachama wa CCM kufanya sherehe hii?
Cha kwanza kama nilivyokuambia mwanzo, sisi cha kwanza ni historia ndio inatubeba. Tunapokuwa na historia yetu, hata binadamu wanazo zile birthday za kuzaliwa. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tuna historia, tunajua tarehe ambayo tumezaliwa, tunaona ni muhimu sana tukafanya sherehe hii kwa ajili ya kuwakumbusha wanachama, lakini tunawakumbusha na Watanzania wengine wajue historia ya Chama cha Mapinduzi imetoka wapi.
Asante. Chama cha Mapinduzi kiko madarakani zaidi ya miaka 40. Unadhani ni unaweza kukipongeza kwa sifa zipi ambazo kimefanya kikiwa madarakani?
Nakipongeza Chama cha Mapinduzi kwa muda wote huo wa miaka 40. Kwanza tumeendelea kudumisha amani tulionayo. Lakini la pili, tumeendelea kutoa uhuru kwa watu ambao mpaka sasa mtu anaweza akafanya jambo lake, anaweza akafanya bila kuvunja sheria za nchi. Lakini Chama cha Mapinduzi kimeongoza kwa mapinduzi makubwa sana, hasa ya kiuchumi, biashara za watu. Tumefanya kazi kubwa kama chama, ambapo mpaka leo taifa hili tumelifikia hapa ni kwa sababu ya kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi kuiongoza serikali yake. Naomba niendelee kuomba wananchi wote kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama bora, ndio chama chenye sera ambazo zinatekelezeka, lakini pia ndio chama ambacho kinaweza kuiongoza nchi hii mpaka hapa tulipo. Tunakumbuka kuwa vyama vingine wao vinaongozwa kwa matukio, wanaongozwa kwa propaganda za uongo, na mpaka sasa kule kuna propaganda ambazo zinaendeshwa kwamba mjamzito kwenda kujifungua hospitalini anatumia pesa nyingi, 100,000 karibu na 60,000, jambo ambalo ni la uongo, jambo ambalo ni la uzushi. Chama cha Mapinduzi kinaiagiza serikali yake iendelee kuchukua hatua juu ya watu ambao wanaizushia yale ambayo haijaagiza wala hatujazungumza kwenye ilani. Japo tunajua kuna vyama vinaishi kwa matukio, lakini kuna vyama vinaishi kwa sababu ya shida za watu. Yaani watu wanavyokuwa na shida wao ndio wanakuwa wanapata sera za kuzungumza. Lakini kwa nafasi hii na awamu hii ya 5 ya Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ameziba mianya hiyo, kwa sababu anakwenda kutekeleza kwa vitendo, maisha ya watu yanakwenda kuboreka na kuwa mazuri na uchumi wa nchi unakuwa. Kwa hiyo watakuwa hawana hoja mwisho wa siku.